Tukio hili limetokea tarehe 17 mwezi wa 12 2018 majira ya saa 11:30 huko katika mtaa wa Mafumbo, kata ya Kashai, tarafa ya Rwamishenye, katika manispaa hii ya Bukoba. Muda huo ni kwamba Regina Temu ambaye ni mwanamke wa miaka 29, Mkristo mkazi wa eneo la Kashai, ambaye ni mfanyakazi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanica, alikutwa akiwa ameuawa kwa kunyongwa kwa kutumia tai na mpenzi wake ambaye jina lake limefahamika kwa jina la Karoli Domitian Mkerewe, na ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mishenyi. Huyu ana umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Mafumbo. Baada ya mtuhumiwa kutekeleza mauaji haya, naye alijinyonga pale pale chumbani kwake kwa kutumia kamba ya manila. Aidha, ndani ya chumba hicho, katika chunguzi zetu za awali tumekuta ujumbe katika karatasi yenye maandishi ambao uliandikwa na marehemu huyo mwanamume mwenye chumba baada ya kutekeleza mauaji hayo, ukiwa unaeleza kwamba amejinyonga baada ya kusalitiwa na mpenzi wake huyo Regina Temu. Chanzo cha tukio hili ni wivu wa mapenzi. Katika uchunguzi wa awali upo ushahidi kwamba marehemu Regina alikuwa akiishi na dada yake eneo la Kahororo ndani ya manispaa hii ya Bukoba, kwamba marehemu alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi kwa muda mfupi, ni takriban kama miezi mitatu tangu waingie kwenye mahusiano hayo, na kwamba marehemu aliondoka nyumbani kwa dada yake tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018 majira ya saa 9. Alipo alasiri akaaga kwamba anaenda sokoni, lakini hakurudi nyumbani siku hiyo, na mpaka kesho yake asubuhi dada yake alipogundua kwamba mdogo wake hakurudi, alianza harakati za kumtafuta. Jitihada za dada yake huyo zilimfikisha mpaka kituo cha polisi, na baada ya kumkosa aliendelea na juhudi, na ndipo tarehe ya tukio hili majira hayo ya saa 11 aliamua akifuatana na mtu mwingine kwenda kumtafuta nyumbani kwa mpenzi wake eneo hilo la Kafumbo. Na baada ya kufika eneo hilo, walipofungua mlango kwa kusukuma ambao ulikuwa umeegeshwa tu, walikuta miili ya watu wawili hao ikiwa chumbani kwa huyo mwalimu, wote wakiwa wamekufa na mwanaume akiwa ananing'inia. Ndipo walipotoa taarifa polisi, na polisi kufika eneo hilo tayari kuendelea na hatua za upelelezi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa hatua za kufanyiwa uchunguzi na hatimaye zifanyiwe taratibu za mazishi baada ya kukabidhiwa kwa ndugu zao. Napenda nitoe rai au wito kwa wananchi kwamba wasikimbilie kujichukulia maamuzi ya kukatisha maisha yao, iwe ni pamoja na kujichukulia sheria mkononi kama walivyofanya huyu ambaye alifanya mauaji haya kwa sababu ndogo ndogo tu kama wivu wa mapenzi na sababu zinginezo. Kwa sababu maamuzi kama haya si tu kwamba yanatia hasara familia zao, lakini bali na taifa. Sasa tumepoteza mwalimu ambaye alikuwa ni asset kubwa kwa ajili ya kufundisha watoto, Lakini pia kwa umri wao walikuwa bado tegemeo kwa familia zao. Kwa hiyo niwaombe wananchi kutokuwa na maamuzi ya jaziba ya haraka, badala yake watafute suluhu ambazo zitakuwa na manufaa kwa jamii pia.